Mchezo kati ya Yanga na Tanzania Prison umeweza kumalizika na matokeo tumeweza kuyaona, matokeo ya 2-1, Yanga akiibuka na ushindi wa tatu mfululizo kwenye NBC Premier League baada ya kuwa na mapumziko ya muda mrefu kupisha mashindano ya AFCON pamoja na mashindano yale ya Mapinduzi. Yanga inazidi kujikita kileleni, lakini tukienda moja kwa moja kwenye mchezo wa leo, ni moja kati ya mchezo ambao naweza nikasema kwamba ni moja kati ya mchezo mzuri kuwahi kutokea katika NBC Premier League, mchezo ambao ulikuwa na ushindani, mchezo ambao kila mmoja alitamani kuwa mbabe. Tunajua kabisa kwamba Tanzania Prison hasa akiwa katika uwanja wake wa pale Sokoine, inakuwa timu sio rahisi kama watu wengi wanavyotegemea. Mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini kwenye kipindi cha kwanza tuliweza kuwaona Yanga wakifanya mashambulizi na kwenye dakika za mwanzo tu, dakika ya 8 wanapata goli kupitia kwa Clement Mzize ambaye anapokea pasi nzuri kutokea kwa Pacome Zouzoua ambaye mara zote huwa anafanya hivyo. Yanga bado walionekana kwamba kuwa na makali kwa sababu waliweza ku create chances, lakini baadhi ya washambuliaji walishindwa kutumia, hasa mshambuliaji kiungo mshambuliaji huyu Maxzengeli alishindwa kutumia ile nafasi ambayo alikuwa yeye na nyavu tu. Laiti kama angeweza kutumia nafasi ile, basi tungekuwa tunazungumza mambo mengine ya naweza nikasema kwamba pangekuwa na uwezekano wa Yanga kupata magoli mawili kwa sababu ile nafasi ilikuwa ni nafasi ya wazi, lakini inatokeaga kwa wachezaji. Najua kabisa Max hata mwenyewe anaweza akajilaumu kwa ile nafasi ambayo ameikosa. Laiti kama angepata nafasi ile angeweza kujiongezea akaunti yake ya magoli. Kwa sasa hivi na magoli 8, angekuwa na magoli 9 kwa sababu ile nafasi ilikuwa ni ya wazi. Lakini Yanga bado waliendelea kufanya mashambulizi. Tanzania Prison walikuwa wakicheza mchezo wa kudefend, lakini kuna muda fulani walikuwa wakienda mbele, japokuwa mashambulizi yao hayakuwa na macho, hawakufanya mashambulizi ambayo unaweza kusema kwamba hili shambulizi linakwenda kuwa goli. Pacome Zouzoua baada ya kupokea tena pasi kutokea kwa Yaokwasi anaweza kuipatia Yanga bao la pili, bao ambalo kidogo liliweza kuwanyong'onyesha Tanzania Prison, na unaweza ngasema kwamba ni ufundi ambao ameweza kufanya Pacome Zouzoua kufunga goli lile, kwa sababu kwa jinsi alivyoweza kureceive ule mpira na kuangalia mlinda mlango amesimamaje, yani kitendo cha haraka sana aliweza kukitumia Pacome Zouzoua. Aliweza kupiga mpira ambao ulimpita mlinda mlango Tobo, na mwisho wa siku mpira uliweza kuingia wavuni. Kwenye kipindi cha pili tuliweza kuona mabadiliko kadhaa, hasa kwa upande wa Prison. Prison walikuwa wakija juu, Prison walikuwa wakijitahidi kutafuta sasa walau waweze kupata magoli ya kusawazisha, na ndio waliweza kupata nafasi moja ambayo waliweza kuitumia vizuri, kwa sababu mshambuliaji alikuwa akienda kufunga goli, Mwamnyeto badala ya kuweza kublock mpira ama kufanya marking nzuri, anashindwa kufanya marking nzuri ambayo inasababisha Tanzania Prison waweze kupata mkwaju wa faulo, na vile vile kipa Metacha Mnata ambaye yeye ndiye alienda kumblock yule mshambuliaji aweze kupata kadi nyekundu kwa sababu alikuwa amefanya madhambi. Wengi walidhani kwamba ile ilikuwa ni penalty kwa sababu hata mwamuzi wakati ananyoosha mkono ilikuwa ikiashiria kwamba ilikuwa ni penalty kuwafaidisha Tanzania Prison, lakini kwa marejeo ya kamera ambao kwa wale ambao tumetazama kwenye runinga, kwa marejeo ya kamera ilionyesha kabisa kwamba mchezaji yule alikuwa amefanyiwa faulo nje ya boksi. Kwa hiyo Tanzania Prison wanapata faulo na Metacha Mnata anatoka nje, anampisha golikipa Abutalibu Msheli aweze kuingia. Basi Tanzania Prison wanapata faulo hile baada ya yule mpigaji kuweza kuzamisha mpira kimiani. Kwa hiyo goli inakuwa 2-1 na Tanzania Prison wanaweza kuamka, wanaanza kuishambulia Yanga, wanapeleka mashambulizi ya kutosha. Yanga wanakuwa sasa watumwa kwenye kuzuia, kwa sababu walikuwa hawacheze kama Yanga ambao tulikuwa tumewazoea. Kila mmoja alionekana kwenye nafasi ya kukaba na sio kwenye nafasi ya kushambulia. Kila mmoja alionekana kwamba sasa inabidi tuipambanie timu tusiweze kuruhusu goli lingine, lakini makosa bado yaliendelea kufanyika. Kuna kosa moja ambayo ilifanya Mwamnyeto, laiti kama Tanzania Prison wangeweza kutumia nafasi ile basi wangeweza kujipatia goli, lakini hakuweza kutumia nafasi ile, lakini bado alikuwa akiendelea kutengeneza mashambulizi ambayo laiti kama wangekuwa akiyatumia. Kuna cross ambazo zilikuwa zikipigwa zinawapita wachezaji, mchezaji anadondoka chini, mpira unatoka nje unakuwa kona. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu hasa kwenye kipindi cha pili na kile kipindi ambacho Tanzania Prison wanatafuta goli la kusawazisha, kwa sababu walikuwa washapata goli moja, sasa walikuwa wakitafuta goli la pili la kusawazisha. Nikija sasa Kuizungumzia ile faulu ambayo ilikuwa imefanyika na kusababisha kadi nyekundu kwa upande wa Tanzania prison baada ya mchezaji kujiangusha kwenye eneo la hatari, na watu wengi walikuwa kidhani labda huenda ile inaweza kuwa ni penalty, lakini kiukweli ile haikuwa penalty kwa sababu kwenye mpira lazima kutakuwa na physical contact, kwamba kumgusa mchezaji mwenzako ni jambo la kawaida, na hasa kwenye maeneo ya hatari, kwenye maeneo ya hatari kama vile eneo la 18, marefali wanakuwa makini sana. Je, hiyo contact imekuwaje? Je, contact ambayo ilikuwa na madhara, lakini ukitazama contact ile haikuwa na madhara. Kwa hiyo refari anaona kwamba huyu alikuwa na janja janja, mchezaji wa Tanzania Prison, anaamua kumzawadia kadi ya njano, lakini hapo awali alikuwa na kadi ya njano nyingine. Mwisho wa siku zinakuwa kadi mbili za njano, anatolewa nje kwa kadi nyekundu. Kwa ile kadi ambayo alipata Metacha Mnata, ni kadi ya halali kabisa, kwa sababu yeye ndio alikuwa wa mwisho na aliweza kumblock kwenye eneo ambalo light kama angemwacha kidogo tu basi mshambuliaji yule alikuwa anakwenda kufunga goli. Nikutazama mchezo vizuri kabisa, nikiuzungumzia mchezo vizuri, mchezo ulikuwa ni mzuri, ni mchezo ambao ulikuwa na ushindani, ni mchezo ambao kila mtu ambaye ameutazama basi hasa mashabiki wa Yanga kuna muda walikuwa roho juu, kwa sababu Tanzania Prison walionyesha kwamba nao wana uwezo wa kushambulia. Japokuwa kutoka kwa Clement Mzize na kuingia kwa Joseph Guede kidogo kuliweza kuituliza Yanga. Alikuwa akipigiwa mipira ambayo kidogo alikuwa anaweza kuipossess, anaweza kuchambua baadhi ya mabeki, na kuna muda alisababishiwa mpaka kuweza kupata faulo. Ile ilikuwa ni mbinu ambayo kocha aliweza kutumia kwa sababu ya kuweza kupoteza muda, kwa sababu Joseph Guede ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa japokuwa sio mzuri sana kwenye kukimbia, spidi yake ni ndogo, lakini kwenye swala la kukaa na mpira, swala la kuangalia ni wapi apeleke pasi, yuko vizuri. Mabadiliko mengine yanafanyika, anatoka Pacome Zouzoua, anatoka Maxzengeli, anaingia Gift Fred, anaingia Aziz Ki. Kidogo hayakuwa mabadiliko mazuri kwa sababu Tanzania Prison bado walionyesha kupeleka mashambulizi zaidi kwa Yanga, kwa sababu nao walikuwa wameamka wakitaka walau waweze kupata sare katika mechi hii. Tunajua kabisa kwamba Aziz Ki hasa timu inapokuwa inashambuliwa sio mkabaji mzuri kama ilivyo Pacome Zouzoua. Lakini mwisho wa siku mkubwa ni mkubwa, matokeo tumeweza kuyaona 2-1. Yanga anapata ushindi wa tatu mfululizo kwenye NBC Premier League na anazidi kujikita kileleni kwa pointi 40 akifuatiwa na Azam ambaye mwenye pointi 32 na watatu akiwa ni Simba mwenye pointi 30. Japokuwa Yanga yeye akiwa amemzidi Simba michezo miwili huku akiwa amemzidi Azam mchezo mmoja. Kesho kuna mechi nyingine ya NBC Premier League kati ya Simba na Geita Gold. Tutakuja tena hapa kwa ajili ya uchambuzi baada ya mechi na kabla ya mechi tutaangalia nini ambacho kitajiri katika mchezo wa kesho. Basi mimi nisio na mengi ya ziada zaidi ya kusema kwamba endelea kufuatilia hapa ndani ya Simulizi Arena Media kwa ajili ya uchambuzi wa mechi zinazofuata katika NBC Premier League na kwenye mashindano ambayo yanakwenda kuisha leo ya AFCON. Kuna mechi moja hatari sana, mechi ya fainali kati ya Ivory Coast ambaye ni mwenyeji wa mashindano pamoja na Nigeria. Basi mimi niseme bye bye na nikutakie jioni njema.